Yeah, so saizi vile mnacheki jo tumepatana na Onsando tena. Kuna the last time tulifanya ile interview tukabonga juu ile mrembo alikuwa anavaa hii kala. Yeah, alafu but part of the conversation ilienda pikikatika, and it was the conversation ile tulikuwa tunabonga na Onsando juu ya story na online jobs. Ndio ulikuwa unasema there's a lot of opportunities out here, eh?
Sana.
Na haijalishi kule mtu yuko, unaweza kuwa uko Kenya, unaweza kuwa uko
popote tu in the world.
Yeah.
Yep.
So inaendaje hizi opportunities ziko wapi na wapi? Apart from OnlyFans.
So ile najua sana ni ama nitaanza kuelezea vile hata
Elezea tu kila kitu.
So from my ex I ended up knowing of kitu inaitwa Scrum Master.
Okay.
Hata mi hii miaka yote nimekaa hapa sikuwa naijua kabisa kabisa. So hiyo Scrum Master alipofanya ndio ilimpatia ile job ya project management.
Okay.
Because Scrum Master ni vitu inaendana na management. Lakini sasa ni kama una manage vitu online, una manage watu like in groups online. So sana sana wanaitumia kwa, let me explain a little bit of what Scrum Master is. Kwa wale hawajui, maana najua ni wengi ukiwaambia Scrum Master sasa hata wazungu wenyewe unawaambia and then wanaanza kuuliza hawajasikia. So unaona kwa kampuni kuna kuanga na manager and then project manager. Wakati kuna project fulani wanafanya, wana assign project manager, because projects ni zile vitu zinaanza alafu zinaisha. Sio like manager wa kampuni ama wa mahali fulani. But project manager ni yule ana manage kitu for a certain period of time alafu inaisha. And then sasa unaona kama watu wa kufanya kujenga manyumba, real estate, unapata mtu ameambiwa amanage hiyo project ya kujenga nyumba mahali fulani from mwanzo mpaka ikaisha. So but between the workers, watu wa mjengo sasa, kuna kuanga na huyu manager, but kuna hiyo gap between the manager and the manager wa nini wa hiyo kampuni na wafanyikazi. Unajua manager akikuja yeye anataka kazi ifanyike, so like akikuambia like I want this done right now, wao wanasukuma pia na the directors wa kampuni. So unapata wanakazianga sana the workers, the other employees au wa chini. So most companies came up with somebody mwenye atakuwa a go between, sio mkali, because unajua manager akikwambia akiwaharakisha, you may end up messing stuff because you want to get to the speeds the manager wants. Unaona? So wakakame up na mtu mwenye ataka between the manager and the workers, mwenye ana report to the manager, lakini pia hakandamizi au wafanyakazi.
The workers.
So like a go between, wanaitwaje, go between. So unapata Scrum Master ni yule anakuja sasa anawafanyisha ma meetings the employees sasa. Anawauliza kama mlikuwa na any issues ya kufanya kazi, how you should be, how you may be helped in making things work in a smooth way. Lakini anaenda pia kwa manager anamwambia, hey, kuna vitu tunahitaji kufanya, wafanyikazi wanataka hii na hii na hii na hii. Ni kama supervisor tu, mwenye haendi kukandamiza, haendi kuspidisha, kuharakisha the worker. And then again Is not directly, wanasemaje, he is not answerable to the organization.
Yes. You answerable to you katikati yao. Okay.
So kama organization wanataka vitu zisonge haraka haraka, wanaulizanga tu manager.
Yes.
Lakini manager pia akitaka vitu ziende hiyo mbio, hawezi kuja direct kuharakisha the workers.
Yes.
Ataharakisha. So the Scrum Master is the one to take that pressure from the manager.
Yes.
Ndio hao workers wasijue mambo mengine zenye kuna kelele zinakuanga, like hiyo ya pressure, like we want the numbers. Yeah. So but Scrum Master inatumikanga sana kwa web development, like applications, hizi ma design za nini, za website.
Okay.
Yeah. So like you manage projects, but they are not like real physical projects.
Yes.
Zile wanafanya kama ile ya Kibe.
Yeah.
Kuna Scrum Master sasa ni yule anaendesha mambo between Kibe na hao wafanyikazi wake.
Hiyo ni kitu kama hii Africa hivi. Ama yeah, okay.
Kama ya Afrika sasa. Kuna mtu between hapo. Unaona Kibe akikuja atawaambia, "I want this done by tomorrow," right? Na manager
Someone else takes over. The Scrum Master takes over to make sure it's done by tomorrow.
Yeah, and if it doesn't, yeye ndiye anajuanga why.
Okay.
Wanahitaji nini, because ataelewa hiyo kitu inahitajika, na kama kulikuwa na vita ata solve before it even gets to the manager, because mkiwa na vita ifikie manager, manager kitu yake ni kufuta. Atasema huyu mtu hakai productive, so watamfuta kazi. But you know what will happen? Kazi haitaendelea by kufuta mtu. So the Scrum Master ni yule sasa amekuja kucool hizo pressure. Kama kutakuwa na, like where people work, kuna kuanga na scraps, for example, ile vitu mnaharibu, zingine zinavunjika, but they are usable, right?
Yeah.
So kama mkitengeneza scraps and then manager hatakikani kuambiwa hiyo.
Yeah.
So na manager haambiwi nani alifanya what. Unaelewa hiyo? Manager hawezi kuambiwa ni nani alifanya kosa fulani ndio kampuni ikapata loss, because akiambiwa anaenda kufuta, which may end up kufuta mtu mwenye alikuwa anasaidia sana kwa hiyo project.
Yeah. Okay. Okay.
So in short ni a go between mwenye.
Oh. Okay. Ni a go between. Alafu sasa nilikuwa nasikia you can study it online, eh? How to be a Scrum Master.
Yeah.
So ukistudy online na alafu you apply for a job, how do you prove that you know what you want to do?
Okay. Oh,
Kuna certification?
So unakumbuka nyumbani kulikuwa, nikikumbuka Kenya kulikuwa na a body, an examination body. I'm giving you just an example. Kuna body ilikuwa inaitwa KASNEB.
Yes, ile accountants.
Unaijua?
Yes.
Ile ya accountant. Kuna similar ya Scrum Master inaitwa Scrum Alliance.
Okay. Okay.
So kitu inafanyika, hizi course kuna watu wako approved kufundisha. Wako wengi and most important, watu wakuwe na hizi platform za kutafuta makazi kama LinkedIn. Ukiwa na LinkedIn account, ukienda learning, kuna LinkedIn app ya kulearn pekee.
Yes.
Ukienda learning, nitakuonyesha kwa nini. Kuna course mingi utafanya, hata sio Scrum Master peke yake, hata hiyo project management and zingine data analytics unazipata nyingi tu, courses mingi.
Yeah.
Google IT certification pia unazipatanga hapo.
Okay.
Hata ukienda kwa Google yenyewe, Google yenyewe inakuanga na certification yao. So Ukiwa na hiyo LinkedIn ama any other platform kama hiyo Google, na nasikia pia IBM, inaitwa IBM hii ya makompyuta. Pia wanakuanga na certification zao, but you asked of Scrum Master. Scrum Master, kuna Scrum Alliance. So ukishafundishwa, ukipata mtu akufundishe, that's okay. Kuna mwanamke anakuwa Minnesota, anafundisha watu wengi. So ukishajua, na by the way unaweza jifundisha mwenyewe.
Oh.
Ukienda YouTube tu ucheck, usearch kitu inaitwa Scrum Master. Scrum is SCRUM and then Master. You will see so many people wenye wanafundisha.
So unaweza jifundisha alafu ufanye exam.
Yes, unajifundisha mwenyewe. Ukisha understand and then sasa unalipia exam pekee yenye ni
Na exam ni pesa ngapi?
499.
499, $500.
Yeah, yes.
Okay. So hata ukilipa huyu akufundishe, bado ile 500 itabidi ulipe bado.
Sasa Bado utalipa 500.
Si ati hautalipa 50.
Ndio unasikia wengine wanahitaji hata 2000, lakini sasa yeye mpaka anakulipia mpaka exam. So yeah, but the thing is hiyo kitu si eti ni ngumu sana.
Scrum si scam.
Scrum si scam. I see you. So ukishamaliza hiyo training yenye lazima upate ufanye online, unaenda sasa una apply for examination, unapatia majina yako. And kabla sijaendelea, Scrum Master hauhitaji degree. Just need your name. Jina yako.
Okay, hiyo ni interesting. Alafu earnings za Scrum Master waga doka ngapi hivi?
Nikiijua hiyo time, because saa hii zimerudi rudi chini kidogo, because
When you're starting out? Watu wamekuwa wengi.
watu wamekuwa wengi, wameigundua gundua. But nikijua hiyo time, the least was earning like $50 an hour.
Okay. Damn. Hiyo ni at least hiyo ni kaa thao sita per hour.
$50. Saa hii iko like 45, 47, $47 an hour.
Which
But again, it depends on who you are. By the way,
working for? Who you are?
okay, I will explain.
Who you are working for? Okay.
I will explain something. Unaona, ukienda, nilisikia ukiongea kitu fulani about job ulikuwa unafanya kitambo, and then Nonini akakuja hapo akalipwa more than you were earning.
Akalipwa more. Yes.
The thing is, wale ma manager, kupata job, any job, hata sio Scrum Master pekee, kuna project management na hizo zingine. Wakati unaenda kutafuta job, unakaa na recruiters. Recruiters sio wao wanakuajiri, na wao wamepatiwa contract ya kutafuta employees.
Yes.
So ukiambia recruiter, ni kama mabroker. Ukimwambia, atakuuliza, sana sana wanauliza unataka pesa ngapi. Kwa sababu wewe ulisikia Scrum Master inalipa 50, unamwambia 50. Anakuambia, "We will not give you 50. The company iko tayari kupeana 35." Okay? Ukikubali kwa sababu ulikuwa na njaa sana ya pesa, that's what you will earn.
Oh, okay.
Alright? Lakini ukimwambia
35 ni kidogo.
35 ni kidogo,
Ongeza ka 40.
unaweza kuifanya 49. Unaona?
Okay.
Sasa hapo anaona huyu mtu anajielewa, na ni kama hata kusonga huyu hatasonga mbali. Ataanza kukuambia, "Can you take 45?" Unaona?
Which is good.
So hiyo ni kitu unaongeanga na recruiter, because a recruiter ni broker pia wa kwenda wameajiri mtu awatafutie wafanyikazi.
Okay. Alafu wacha pia ni remind wasee, hii kitu tunaongea juu ya $50, tunaongea juu ya $49, tunaongea juu ya $40. Minimum wage tunaongea juu ya $20. So $20 in Kenyan money, that's 2500 shillings, 2500 shillings per hour. If you're working for 8 hours, that's 20K per day.
You work for at least 20 days a month, sindio?
Yep.
That's, we are looking at 400K.
25. 25, yeah.
Mtu work for 25?
About 25 days in a month, yeah.
25 days a month, eh? Okay. Niko na naangalia on the lower side.
Because kila wiki iko na 5, yeah, 20, tuseme 20, yeah.
Yeah. Tuseme tu 20. 20, which, so kona work for 20 days, na una make 20K, that's 400K. 400K Kenya, watu ulipe maushuru na nini na nini, ubaki na 250 Kenya. That's good money. Unaishi pale mzuri, au nyongwi, au sikia watu wakipiga nduru chini ya nini, na hii ni job unaweza do from anywhere.
Sana sana.
That's the reason why niliambia nani tubonge juu yake. Se tuchangamkeni jo, tuchangamkeni jo. Tumesikia mlango ikinokiwa, so I guess ni time ya kumaliza Iko Nini.
Iko Nini?
Aja mufikiriaga in shillings, eh? So natry kuimagine mtu ana make minimum wage. Let's always work with the worst case scenario, sindio? So umesema minimum yapo ni around $20, sindio, per hour?
Yeah.
So hiyo $20, tukiconvert to,
Tuseme 15 because kuna watu bado wana 15.
yes, okay, sawa, tuseme ni $15. $15 tukiconvert to Kenyan money, tuseme tunaweza ipush, wacha tuipush chini tupeleke 1800 shillings, eh? 1800 shillings kwa unafanya 8 hours a day, sindio? Bado itakuwa ni 18 times 8, itakuwa na kitu kama 14K.
We ni mtu wa mahesabu, weka kwa week.
Yes, so ni 14K. Wacha tuanze na per day.
Oh, okay.
14K per day, alafu tu multiply by 20 days, hiyo ni 280K. 280K, hii place yenyu waga lazima upatiane ushuru. So hata tukipatiana ushuru tuamue ni 20%, eh? Hiyo bado unabaki na around 220 220,000 Kenya, place yoyote, especially in up country, you're living comfortably kabisa. Na hii ni job unaweza fanya from anywhere on earth, si ndio?
Yeah.
Yeah. Ama?
Yeah, ni poa sana. So after nimekuexplainia sasa hiyo nini hiyo Scrum Alliance ndio unaenda upate ufanye exam.
Yes.
Ukishafanya exam, but kuna wanahitaji ukuwe trained na mtu wao mwenye ako pia approved for I think 16 hours, 8 hours, 2 8-hour days. Lazima uonyeshe like you are ready for the exam ndio uende kupewa sasa exam.
Okay.
Ukisha huyo akikuapprove.
Hiyo iko covered na hiyo $500, no? Is that covered by the $500?
Yes.
Yeah.
Sasa I will send you some link kwa mwenye nilifanya exam. Sasa huyo pia sasa hapo ndio unalipa 499, hiyo $500 ndio unalipa, lakini hiyo nini, you don't pay them.
Yes. Okay. Okay.
Ukishalipa hiyo 499 inakuanga tu umelipia mpaka hiyo 2 days.
499. Okay.
Yeah, because mwenye unalipa ni mtu wao pia wameassign, wame nini, wameassign akufundishe. Yeah.
Alafu after sasa unaanza kutafuta kazi.
After hapo sasa, ukitosheka nayo utaanza, ukitosheka na hiyo certification peke yake, because hiyo ni Scrum Master certification. Lakini kuna zingine ni kama hiyo KASNEB pia kuna zingine watu wanafanya accounting, yeah.
Yeah, kuna other levels.
Ukitaka kufanya level zingine utafanya, which will give you more like advantage wakati unatafuta kazi, wakiona umefanya zingine zingine uta nini.
Inapatia more advantage.
Yeah, but kuna pia another examination body inaitwa PMI, Project Management Institute. Nayo pia ni kama hiyo, lakini wao wanashughulikanga na project management. Yeah. So ukiwa na Scrum Master alafu kuwe na project management, we ni hot cake hapa online.
Okay.
Yeah.
So tuseme tu investment, if you invest $1,000 in yourself na uingie YouTube, you can end up changing your life. Okay.
So but that's not with saying, unaona hii nilikwambia 2000 unalipa mtu mwenye anaenda kukufundisha hii maneno yote.
But ulisema
Sasa ukitaka kubreach, ukitaka kuruka hiyo, unaenda YouTube unajifundisha, alafu upate mtu mwenye amesoma hapo, mwenye anajua, because na nilikwambia kuna huyo mama mwenye amefundisha my ex.
kwa hiyo unaenda YouTube. Yes.
Yeye ako na group yake, it's a women group.
yenye inafundishanga some African women, inajiita, sijui kama I'm okay kusema hiyo jina
Yeah, it's okay kwa bila kusema.
bila kunini kumwonyeshana hapo nje, but yeah, anakuanga na group ya African ladies wenye wako kwa project management.
Yeah.
Sasa yeye anawafundisha. Uzuri na yeye, ana take through from yule mtu ajui kabisa, anakuambia this is what you need to know, anakuambia this is the exam you need to do, anakuonyesha, anakulink na hao wa kukufanyisha exam, and then after umefanya exam, atakusaidia pia because she knows many recruiters.
Yeah.
Sasa atakulink na wale because wamembelieve already, wamembelieve like yeye, wale watu wamewapatia wamekuwa wamefanya kazi vizuri, so she will also link you to au wenye wanaajiri.
All recruiters. Okay.
Yeah, so
Na umesema hii ni, this is, you don't need a university degree.
Okay, kwa project management you may, kama umefanya degree yako ya Kenya, utawaambia you have a degree, alright?
Yes.
Lakini sikuona penye wamesema proof, unasikia?
Yeah. Yeah, so
Hiyo ndio ujanja yenye watu wengi hawawezi kukuambia hapa nje, lakini mi nakuambia aje, hapa Amerika kuna place kidogo sana utaambiwa proof kama umeenda college. Sana sana kama unafanya kazi kwa benki, eh?
Yeah. Watataka proof.
Hiyo hata wataenda mpaka Kenya kwa ile mtihani ulifanya KNEC, watataka kujua.
Yes.
So inategemea. So but ukiwa na degree yako, hata kama ni college gani nyumbani, ni vizuri when you have it, because hiyo I wanted to explain something on project management, because nilisema kwa project management you may need your degree. This is how it goes. Kupata admission kufanya hiyo project management, they require you to have done two things, either of them.
Yes.
Ya kwanza ni ukuwe na a bachelor's degree ndio ukubaliwe kufanya project management, ama ukuwe na experience in working in a project management environment for 5 years.
Yeah. Oh, okay.
Unaelewa? So kama wewe ulikuwa for example a scrum master, ufanye for about 5 years.
Yeah, experience waga muhimu. Yes. Yeah.
Scrum master kazi yake, we sana sana una deal nao ma project management, si ndio? We ndio una reporting kwao, eh? So they take it as if you have been managing things.
Managing. Okay.
So ukiwa na Scrum Master experience ya 5 years, you don't need a degree sasa kukubaliwa kwenda kufanya project management, but essentially wanatakanga ukuwe na degree.
Okay.
But you can get an experience qualification.
Okay. But sasa the next question would be age limit. Like, of course you have to be over 18. But what if you're older? Because you want to give up in life.
I think hata mamangu atafanya.
Oh, hata okay.
Sijaona wakisema age.
Okay. So as long as you're competent.
Yeah.
Okay.
Yeah, as long, oh, kuna kitu ingine sikukwambia. Ukimaliza high school nyumbani, walikuanga wanakuambia eti fanya, zilikuwa zinaitwa packages.
Yes.
Unaambiwa fanya hizo za driving. Kitu ya kwanza unafanya driving, alafu ufanye hizo macomputer packages. Sasa watu wengi walikuwa wanazidharau wingi, like hizo ni za high school leavers.
Yes.
Bro, Microsoft Office ndio hiyo wanaita packages.
Yeah.
Microsoft Office, kitu kama Excel.
Yeah.
If you don't know Excel, you can't do Scrum.
Oh, okay. So mi siwezi fanya Scrum.
No.
But I know a lot of people who can do Scrum.
Again, mi sikuwa naijua, but I had to.
See, ni kitu naweza learn. Yeah, but it be to learn.
I had to. Sasa hizo ku nini micro, nilikuwa tu najua Word. Word ndio nilikuwa najua, Microsoft Word, but kuna hiyo yote sasa wanaitanga hiyo yenye iko na hizo Word, Excel, PowerPoint, hizo wanaitanga kwa jumla zote ni Microsoft Office. Ukitoka Kenya hivi ufike Amerika hivi na unajua hizo packages, hiyo Microsoft Office, you will get a job na wachange wenye wamekaa hapa Amerika miaka yote na wajui hiyo.
Nini? Excel na
Hiyo Microsoft Office. Cause
Watu haijui siku hizi ama why would you get a job?
Huh?
Why would you?
Because hizo ma Scrum Master nakwambia zitakuforce sasa uende kufanya.
Oh, okay.
So ukitafuta anything to do project management or any management, because the applications they use ni sana sana zinataka ukue computer literate.
Okay. But sasa lazima nikuulize, huu mama umesema ufundisha watu online, yeye ufundisha strictly women?
Yeah, because group yake inaitwanga hata women. So mimi nilisoma kiujanja. Mtu anafundishwa huko, alafu zile Zoom meetings wanafanya, anarekodi, nakuja naziangalia. Wakati ukipata mwanamke mwenye ako huko sasa, kuna materials wanapatiwa, videos to watch, anarekodi.
Wamekubaliwa kurekodi?
Eh? Yeah, si ni materials.
Kurekodi hiyo?
Huyo mama kona ni, sasa nikisema hivi na asikie, ataenda kuona like kuna watu huko wamekuwa wakimbetray, si ndio? But what happens, mimi nilisoma hapo nikirushiwa hizo manini.
Oh, okay. Ni Mkenya kwani?
Ni Mkenya, yes.
Okay. Wakenya ni wajanja hapa nje. Okay.
So ndio maana nilikwambia hata ukienda YouTube bado utapata Scrum Master training from day one for beginners, wakuambie Scrum Master ni nini.
So mtu yuko serious si anaweza anza na hiyo, anze na YouTube atry, alipe ile 500, akifail sasa ndio amue kwenda.
Yeah. Hata maswali, by the way, maswali yenye yanaulizwa kwa Scrum exam nyingi ziko hapo kwa YouTube, yeah.
YouTube tu.
Unaweza hata kujitry wewe mwenyewe uone kama umeweza, and then
Okay.
so
Hizi ni opportunities utaka kubonga na watu juu yake, cause internet inafanya life inaendelea kuwa easier for people. It's just that people don't know about these opportunities, cause nishasikia juu ya Wakenya wale wana earn even millions of shillings wakiwa tu Kenya peke yake. And if you're talking about, tuseme ati mtu, tuseme umeangukia, cause pia an element of luck plays, eh? Let's say umeangukia and you are earning $50 an hour, sindio? $50 an hour, 8 hours, that's $400. 400 times 20, that's 8,000. Hiyo ni at least a million shillings. And a million shillings Kenya in a month, hiyo ni pesa mzuri. Hata ukiwork 2 years alafu ufukuzwe kazi, kama umejipanga unaweza ishi, unajua.
And there's something I wanted to say quick. You see, I'm telling you about Scrum Master and project management because hiyo ndio nime witness nikapitia, si ndio? Ndio nimejua nikaona. So I'm thinking there are many other online opportunities yenye hata mimi sijui, unaona?
Opportunities.
So inataka mtu tu aende tu afanye research yake, the well paying jobs, uende usearch tu hata ukiwa na free time una search. Kuna nini mingi, data analytics, cyber security jobs. So
So hizi za AI ni kushow pia kuna opportunities na come.
mingi mingi mingi. So me, I am telling you because that's what I know.
You know. Yes.
So but there are many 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 other online jobs zenye, and Project management ama hiyo Scrum Master, kampuni nyingi ndio saa hii zina embrace hiyo, hawakuwa wanafanya kitambo because they did not see a need ya kuwa na mtu between.
Okay. Yes.
But just imagine kuna kampuni like Tesla iko na mamanagers huko, and then wanakazianga workers, workers keep quitting job, right?
Yeah. Yeah.
Just because kuna kamanager kalikuja kamoja katiaji, right?
Kamtiaji. Yeah.
So itasave kampuni kama kungekuwa na a mediator hapo katikati mwenye angesema, "Oh, okay, nyinyi fanya kazi hivi na hivi, niambie ni nini."
Yes.
And one other qualities, I mean, responsibility of a Scrum Master ni, unaona mnawekwa watu sita pamoja, si ndio? Wanaitanga kuspot talent, mtu mwenye anataka na kuspot talent, because mi na wewe tutawekwa, tunaunda kwa mfano, tunaunda gari, for example.
Yes.
Gari iko na milango, iko na gurudumu, iko na steering wheel, iko na everything, vioo. Sasa upate kuna kajamaa within, because wanasemanga you lead a group of about six people.
Yes.
Kuna kajamaa hata kama tunaunda hii gari, yeye kwa kutengeneza milango ni mkali zaidi.
Yeah.
Eh? Hiyo lock milango ya nini ya Tesla, yeye ni mkali zaidi, but amewekwa hapo aunde kioo.
Yeah.
Unaona sasa Scrum Master ndiye anawatanisha around hivi, anaangalia, anaona hata kama huyo amewekwa afanye hii, hii hawezi.
Oh, so kuna vile una analyze vitu as a Scrum Master, you analyze and move people around. Okay.
Sasa wewe ndio una spot huyu hawezi hii, lakini ukimweka hii ya kupaka rangi anajuanga sana.
Ni mkali. Okay.
Sasa wewe ndio, because unaweka mtu wa kupaka rangi mdeadly kupaka rangi, lakini unamchanganyisha na wengine wenye eti muunde mlango.
Yes.
Sasa unapata hapo hayuko productive.
Okay. Productive. Yes.
So Scrum Master ni kazi yake kuangalia, okay, we met three locks yesterday, but we have been making six, what could be the problem?
Yeah.
Maybe ni huyu mtu waliweka hapa. Sasa manager yeye atakuja aone, oh, ni nani alikuwa slow kwa hii?
Yeah. Okay.
Ondoa, ondoa yeye, watamuondoa. But Scrum Master yeye ataspot, oh, haujui hii but unajua hii.
Okay. Alafu siku hizi Kenya tunasema toa yeye. Kuondoa ni different saizi.
Oh, okay.
Zina joke, na joke tu.
Kuondoana.
But pia I think tukimalizia kitu naweza sema, kuna once tushai have a Kenyan who came on this show, like hapa Iko Nini, akabonga juu ya opportunities for Kenyans in Japan, and an Iko Nini fan ended up in Japan.
Okay. Oh, okay.
Yes. So I'm hoping that there's an Iko Nini fan siku moja atakuja aseme, "Hey, buda jo, siku hizi mi ni Scrum Master na ni juu ya Iko Nini." I'll be super happy.
Nitafurahi sana, nitafurahi.
I'll be super happy. Yeah. So apart from sisi kuongea juu ya hizi vitu zingine, kama mimi kukuambia nilienda strip club, pia tunataka kuchange life yako, and that's by telling you that there are opportunities out here, because this is a good opportunity even for someone who's tired of their 9 to 5, si ndio? Na uko Kenya, unasema, "Let me invest in myself." Because kuna kitu moja nilisikia Meg Whitman alisema, ile I'll keep telling everyone. Nilikuwa kwa hii speech, hii tour ya the president ATL, Meg Whitman alisema kitu interesting sana. Alisema to be successful in life you have to be able to try 10 things, fail in 9, ndio ile moja. Alafu akasema now America as a country tries 1,000 things, and out of these 1,000 things is only one thing that works. Alafu akapatiana that's how America hufika hivyo.
That's powerful.
Akasema pia Hollywood, like Hollywood will release a lot of movies, very many flop, very many stand out. Na ndio kitu nakwambia, invest in yourself. It might not work out, but at least you tried. Try, keep trying. You'll fail, you wake up, you fail, you try, you try. Mpaka Mother alituambia juu ya Quibi. Kuna hii project inaitwa Quibi. Alisema aliwork HP, ikawak, eBay ikawak, went to Quibi and she failed. You see, so you can't always be successful.
Okay.
I think that's one of the things ile Tunaambiwagwa, hatufunzagwi Kenya that you have to try. Na kitu mi nasema ni kama if you're somewhere and you can invest in yourself, just try. It might be the thing that changes your life forever, sindio?
Yeah, alafu kuna kitu ningetaka kusema on that note. Si unaona mi nakwambia about Scrum Master? Hiyo ni kitu najua. Kuna your viewers wataona hii, wachache watafaidika. Lakini kuna another viewer mwenye anajua kitu ingine.
Reach out, Iko Nini.
Ataweza hata kucomment hapo aseme kuna Kuna this other nini.
this other.
Unajua, watu wakiwatch hizi unaweza fikiria like, is that the only thing? You know? Yeah, but if you know something that you feel other people don't know, ni vizuri kupata kwa information. Yes, unaona vile ulinichanua about ile maneno ingine huko. Yeah, because mi nakaa maisha yangu kujua najua hii, kumbe naifanya the wrong way. Yeah, so there is no one who knows everything.
Yes. Everyone knows something.
Everyone knows something.
Yeah. So Mr. Nani, wacha mi ni kuhepe. Time yangu nimeinvite sijui kwenda kukula nyama wapi. So yeah, at least umechanua watu juu ya Scrum Master. Jaribu, but tunasema tu ni juu ya online opportunities. Kwa uliona nikifight KFCB, the reason I was fighting KFCB is because KFCB is trying to kill online opportunities. So we are fighting online, we are fighting for online opportunities. Internet ni one of the reasons why the third world unemployment imereduce, because watu wamejiemploy. African governments are basically useless. They are just there to spend our money, spend our taxes, but they are useless. But at least as long as they keep the country safe and peaceful, tuko happy. But online kuna opportunities kibao, si ndio?
Yep.
Yeah. So tukimalizia tukisema Iko Nini.
Iko Nini.